Wagwan confirm kama umesubscribe mazee. Leo ni siku ingine genje, sijui kama maeria zenu zinanyesha. Hizi maeria mi niko kunanyesha. Design ingine ngori. Toxic Lyrikali ako na morio anaitwa Mauru Gwaash. Na Mauru Gwaash na Lyrikali juzi wakiwa maeria za Kiamaiko walipigwa, waliekwa war ingine haijuani, na ndio ujue ilikuwa ni noma. Gari ya Lyrikali iliharibika ikaachwa mpaka Kiamaiko. Lyrikali mwenyewe mazee alikuwa na hepa hata by foot akikimbianga kwenda mpaka kwa makarao kwenda kuripoti. Mwenzake anaitwa Mauru Gwaash alipelekwa mpaka hospitali, yani walipigwa vita ingine ujuani, na walikuwa mpaka na vixen wao anakuanga hapo hivyo anaitwa Oush. So ama bazenga watatu waliekwa war, na wakiwa area ya Kiamaiko ni area tu wamezoeanga kwenda from ile story yenye na cheki, ni area yenye jo wanaendanga wanashikisha. Unajua mazee Lyrikali aliomokanga, so kuingia ghetto once in a while kwenda kusababishia mbogi unacheki. But sasa hii day kwenda kufika huko, kumbe sasa hii mbogi ya marafiki zao wa area za Kiamaiko mazee wabambiki na vile Lyrikali amekafunga kidogo kidogo, vita ishaanza. Vita kuanza sasa hapo hivyo mazee, ndio penye akina Lyrikali wakaekwa wo kidogo kidogo, ikakuwa ni hiyo story yote nimekuchapia. Mauru akaenda hosi, alafu Lyrikali na yeye mazee akaenda kuripoti. After kwenda kuripoti, nilicheki Toxic aliingianga live the very same day ama ni the next day, tuseme tu the very same day, na akaelezea vile hiyo story ilikuwa na how ilikuwa ni ati mabazenga kama 40, because hivyo ndio vile Mnisa alikuwa anaelezea, mabazenga 40 versus 4, yani 40 versus 4. Hata Lyrikali alikuwa anasema ni bahati that bado wako ma chains za Lyrikali hazikuibiwa. Kulikuwa na mareports ati hizo machain zake zimeibiwa, but machain zake ni machain zenye ako nazo. So hii story yote yenye napiga hapa si ya Lyrikali, story ni ya Mauru Gwaash. So Mauru Gwaash na yeye ndio mwenye alipelekwa hospitali vile nimekushow, na after kupelekwa hospitali naona ni kama ashapona, namchekia kwa hapa hivi anasema whatever happened in K, so huko ni Kiamaiko, whatever happened in K haikuwa music related, ilikuwa tu beef ya grau. Hii part ya haikuwa music related ni kuclarify tu mazee na make clarity. So unajua Joe yeye mwenyewe acha sana Lyrikali, nimekuambia hii ni video ya Mauru Gwaash. Mauru Gwaash mwenyewe ako na beef na vijana wa Buru, of course hii ni through Lyrikali, but sasa Mauru Gwaash mwenyewe alikuja akasema yeye atambui Wakadinali, Wakadinali ushindanga kawa wamelewa. So unacheki ni vizuri ana clarify aje that whatever ili happen pande za Kiamaiko haikuwa mambo ya Wanisa. So wale watu walikuwa wanaekelea akina Buru, wale watu walikuwa wanaekelea akina Wakadinali. Juu sasa unajua ni Wakadinali, sijui kama ni Munga ama ni mgani, alisemanga kama beef yetu ni ya umo, na wewe unaishi Kayole, mimi naishi umo, ndakukuta. So kuna story kama hiyo. Aya, tuendelee. Mauru anasema ilikuwa beef ya grau. Mabuda wanasikia wivu juu tulitoka ground. Sasa unacheki mabuda lazima wasikie wivu jo. Unajua kuna wase wanafanyanga kusikia wivu inakaa ni kitu mbaya. Okay, ni kitu mbaya but pia kuna kuadmire, but saa kuadmire yani kuna thin line. Okay, kitu nasema ni Wanisa vile walitoka grau, wanafaa waache stories za kukua wanaenda grau. Mnaenda kudu Wanisa inafaa ikuwe area zao ni mbili, okay, tatu: studio, stage, kuperform, kwenda kuona mkoro. Inajua mboka doba lazima afanye, na kila mtu mwenye tuko na mkoro lazima tuka love. So ni mboka, yani ni studio, stage, kuona mkoro, studio, stage, yani ni mboka. Hii mambo ya kwanza kwenda mtaani Lyrikali unaenda kudu nini? Imagine Lyrikali uende upigwe tu chinje, upigwe tu chinje huko hivyo Kiamaiko na ikipanga tu mazee, yani ufala tu. Lyrikali mazee, unafaa ujue saizi wewe ni mnisa mbigi. Mayouth wengi sana ghetto jo, unajua ghetto kila youth ni star. Mayouth wengi sana ghetto jo wanaweza dai kufika place umefika. So wewe ukijipeleka tu hivi available available na ujui wale wenye wako na wivu mazee, kuna wale wenye uta inspire, yes, kuna wale wenye Kiamaiko hata wakikucheki hawana mambo, but saa wale kiasi wenye wanasikia wivu juu yako kuomoka, wachana na wao. Na so unacheki hapa ndio pale penye unaonanga kuna kuanga na story na line inakuja inakuwa thin between mtu kuomoka na kukuwa na maringo na kuachana na wale marafiki wa kitambo.
Juu mimi mazee naona Lyrikali na marafiki wa kitambo. Lyrikali unajua Kiamaiko ni maeria yeye anaendanga. Because from ile story niliona kuna area inaitwa ati London. So hiyo area inaitwa London ni maeria wanaendanga kuchill hapo hivyo. Hizo maeria ni maeria wanafaa kuyashatoka. Hizi mavitu zikuwe zinawapatanga. Kama ni gode mnaendea Kiamaiko, kama ni jaba nini, si mdeliveriwe. Like mnaenda kudu nini huko? We angalia huko hivyo Mayolo, huko hivyo niambie msee kama ati Offset ama ati sasa ati Wiz Khalifa ati sasa ati anaweza enda mahali kama Kiamaiko. Akona watu wenye wako kwa hiyo level ya kwenda Kiamaiko, na ndio maana uko na pake mzee. Sasa niambie gari Mnisa, show next utaduaje Mnisa? Niambie utajua utaduaje Mnisa? Hebu tuendelee na hii statement iko hapa hivi. Inasema oh, anasema ati ni msee oh, budani mbuda alini attack ni msee nilibeba kama chaji. Hakuna cha machaji. Machaji ni watu wenye mnafanya na wao shughuli at that given point. At that given point. Sasa ati msee mlikuwa naye high school bado ati ni chaji wako? Ah, mimi sioni kama ni hivyo. Mimi naona chaji wako ni mwenye mna live na yeye day to day, mwenye mna do. So hata huyo chaji wako mkipoteleana naye kama miezi 3, anaacha kuwa chaji yako. Akikupata kama uko level ingine, kuna vile yani lazima aku access. Kama ni maareas zenye mlikuwa mnaendanga ni wewe ushapanda level kwa life, unafuache kwenda huko hata akikuinsistia. Ni yeye sasa akuje kwenye wewe unaendanga. So ni Lyrikali apigie mabeshte zake wenye wako Kiamaiko, wenye anasikia kabisa lazima waone, awaite uptown. Wakujange washikishe uptown mahali penye yako safe. Unachiki vile Patelo yu kacheza. Patelo aweitanga mbogi yake uptown inakuja maeria za kwake, inakuanga ni Utawala ama ni wapi maeria za kwake. Mbogi kishamaliza inarudi mtaani. Na yeye mwenyewe akijipata mtaani anaishi fiti na wao. But huko hata enda wewe unaonanga Patelo na Mnisa nani ung'ara? Mnisa. But wewe niambie nani anashindanga mtaani? Juu Patelo naye aendangi ghetto. Patelo ushindanga tu ma uptown, ma uptown. Ukiangalia tu mara mingi Patelo ni ulevi tu na maybe kurecord na video mbaya mbaya, but ukienda simu mbaya mbaya yani huoni vizuri. But ukiangalia ma environs zake zikuanga ni genja. Hivyo ndio vile Mnisa anafaa kukua, kwa sababu anaweza, otherwise itakuwa ni noma. Mauru Gwaash pia jo, nikimalizia malizia nataka nikwambie aje mzee, fanya mziki, wacha kuconcentrate na mambo ya showbiz, wacha kuround watu, fanya tu mziki peke yake vile nimekushow. Mnafahamu kwa mnatoka studio mnaenda stage, na ni hivyo tu, juu ni possible, sababu mkilock in mnaweza kuwa mnapatanga show Friday saa na Sunday. So mnafanya studio Monday, Tuesday na Wednesday, mnaenda kuona mkoro Thursday, Friday saa tatu, Sunday mnaingia. Aidhuru